Hakuna kenye sahii uko kitu, hakuna
Kuna vile wananifanyia si vizuri.
Oh.
kitu uko nayo.
Mi wananifanyia vibaya.
Kwa hivyo sina chochote.
Eh, sahii una kitu hata mimi mwenyewe sina.
Sikuzaa wewe.
Mimi mwenyewe sina, si ati si, huku ni za ulinizaa
Sikuzaa wewe. Eh.
Mimi hata hii
sijakataa.
Sawa.
Sahii uko na kiburi, uko na vitisho mingi mingi na una
familia Ray, nakwambia hii familia ni mbaya hii. Hii
Hata kwanza sikuzaliwa na hiyo.
Unafanya hivyo, unafanya hivyo, wacha nitoke, wacha nitoke niende,
Eh. Eh.
mama, mama,
ninawaachia hiyo mtoto, wacha niende.
mama, kuja kwanza, kuja ni
Nimesimama. Wewe mtoto wangu Mr. Ongiri, nikiamua naweza kufanya hata wewe ukule nyasi. Juu mimi mwenyewe hujui mimi ni nani.
So guys, unajua tuko tumengoja Mr. Ongiri hapa hivi, finally amefika. Na tunashukuru sana, sijui kama unamuona director. Ongiri, hapa tuko na mama Eve, sijui kama ushai meet.
Nimemuona, nilimuona na namjua sana, ni mama Eve.
Leo tuko na mzee baba Eve hapa hivi.
Eh,
Tuko na bibi yako hapa. So like tulikuwa bado tulikuwa tunafuatilia. Juu unajua ni mzuri wazazi wakiwa pamoja, maybe wanaweza kusaidia ama wanaweza kupea maoni mzuri.
ni kweli. Eh, mama namjua sana. Kuna wakati nilikuwa Canada nilimsalimia, tulikuwa tunaongea. Tulikuwa tunaongea na yeye. Niko na homa.
Pole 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 bro.
Mm. Niambie, mama, mahali umetoka watu wako wazima?
Iko wazima.
Mm. Naona uko na baba pale.
Baba amekuja nakuwa nilikuwa naenda kwa shamba nalima, nasikia uchungu.
Mm. Mm. Mbona mama uko na stress hivi? Oh.
Msichana yangu wa zamani ananifanyia vizuri, saa hii nasikia uchungu,
Mm. Mm. Ah, kwa nini mama una
anipee kitu.
Ah, atakupea tu. Mm. Lakini kuna I think mama unajua hii story kuhusu nikiwa Canada vile nimekuja. Sijai mara mtoto anafichwa, inasemekana ni wewe umetoka na yeye. So ndio vile nilipigia Lee Paul, nikamwambia nakuja, nikasikia mko hapa kwa Brighton, ndio nimekuja. Nimechelewa kidogo, kuna mahali nimepitia ndio maana nimechelewa, lakini nimefika. Mungu amefanya mambo, nimefika.
Na tunashukuru bro.
Eh,
So like unajua pale nyuma mzee alituacha akiwa amesema, kwanza si mzee, alikuwa ni Eve.
mm,
Kuna vitu fulani zilikuwa zimetupwa pale kwa nini yako.
mm.
So like leo tu nilikuwa naomba tu, unajua mtu kuwa open si kitu mbaya. Juu hakuna haja.
Ni vizuri lakini unajua ningeona vizuri hii kikao, unajua wao wameniita. Unajua na mimi nakuanga na wazazi wangu, tungekaa chini. Unajua sijai ambia mamangu vile nateseka, yeye ananiuliza mara uko wapi, namdanganya namwambia kuna mahali nimepitia, nitachelewa, nafika late home na unajua siwezi lala nyumbani, ataniuliza nyumba yako ya Ogembo mbona. So maneno ni mingi. Nilimwambia, by the way nilimwambia nyumba yangu sijaingia huko sababu sijaweka kitu huko. So namwambia naishi kwa rafiki yangu. Si vizuri ningesema ati naishi kwa guest house na nyumba tuko nayo nyumbani. Hata angeniambia mtoto wangu si ukuje uishi kwa hii nyumba yenye ulinijengea.
Kuje kwetu hapa.
So mzee namuona hapo babangu, baba bibi yangu huyu.
Hana furaha sijui kwa nini.
Niko na furaha sana kuona watoto wangu wakikaa pamoja.
Mi namheshimu sana mzee, lakini yeye mwenyewe alinikosea. I think unajua Ray, mambo yenye nimepitia, tumekuwa na wewe na Brighton, tukizunguka hapa na daktari, mara wananipeleka side hii, mara hapa, mara sijui Suneka, vitu zingine ziko Suneka, mara iko kwa nyumba. Tumepitia mambo mingi, lakini Mungu ametusaidia, tukapata daktari mkali pale. Nimeona ni mara sijui jana tukiwa na bibi yangu hivi pale, Maria alituita kikao, kaniambia sijui mzee mwenyewe ananitishia, sijui naweza kula nyasi.
Mzee ako hapa hivi sasa ndio maana nilimuita tuambie ukweli.
Sasa ndio nilikuwa naona sasa, unajua hata by the way, mi nasema mbele ya kila mtu pale, yani Mi mwenyewe nawaogopa.
Kama ako na nguvu sana kuliko Mungu.
By the way, nimeanza kuogopa hii familia. Sababu unajua mzazi mwenyewe mwenye amezaa wakati anakuambia ati anatuma msichana wake ati mwambie hata yeye mwenyewe anaweza kula nyasi na ni mtoto wake mwenye ameoa mtoto wake. Unajua anafaa kuniheshimu sana kuliko hata mtoto wake mwenye amezaa. Sababu mi mwenyewe ndio naenda kumchungia huyu mtoto. Tutaishi na yeye miaka mingi kuliko ile yenye alikaa na yeye. Mi by the way napenda huyu bibi yangu sana.
Ni kweli.
Lakini shida ni naogopa. Hata wewe unaweza ogopa.
Ni kweli.
Nimepitia. We mwenyewe unaona mara tunafika Ukambani, mara tunarudi tunaenda Nairobi, mara ndio hawa Kisii hapa, tunazunguka Kisii, mara tunanyeshewa. Hata hiyo unakumbuka nikitoa pale nikiwa kwa motorbike, nimechukua pikipiki pale Kisii town hadi kwa kina Eve, mahali alikuwa anakula nyasi.
Kweli kabisa.
So nimepitia sana. Mama, I think unajua hii maneno uliambiwa ama hawajakueleza vizuri vile kumekuwa.
Wananiambia sasa, wananiambia, lakini hii mzee ndiye anakuwa na madawa. Sasa msichana wangu alikuwa, hata wewe ulikuwa mzuri, lakini sasa mzee alikuwa na madawa mbaya.
Sasa mi mama, mi nawapenda sana, nilikuwa napenda hii familia. Unaona mtu akijitolea kuwajengea nyumba. Unajua huyu ni mtu mwenye amependa hiyo familia sana. Unajua tena Ray, kuna kitu moja sijakwambia. Mimi nilitangulia kujengea huyu mama nyumba, mamangu huyu mama Eve, kabla sijajenga nyumbani. So nilikuwa napenda sana bibi yangu na nimekuambia mbeleni yeye mwenyewe aliacha akiwa form 2, akaendelea akafanya form 4, akapita vizuri akiwa na mtoto. Mtoto anasoma na yeye mwenyewe anasoma, ndio amemaliza campus kwa pale Kabete. I think watu wengi wanamjua. So ndio huyu sahii ndio huyu anafanya madharau na mimi na babake pale. Mi hata nashindwa nifanye aje.
Mzee, umetuambia kuna message fulani nataka kuambia Ongiri. Sababu hata jana tulikuwa na huko.
Sasa wacha nikwambie, nimesimama. Wewe mtoto wangu Mr. Ongiri, nikiamua naweza kufanya hata wewe ukule nyasi. Juu mimi mwenyewe hujui mimi ni nani. Huyu mtoto wangu wakati alipomchukua au kunitumia simu, mlikutana kwa njia, ukachisha yeye shule, ukampeleka mahali, ukamfundisha ukweli. Ukweli umesema ukweli ulimfundisha, lakini wacha nikuambie,
Lakini baba, ngoja baba nikuulize kitu moja.
usicheze na akili yangu.
Unajua ningekuwa mtu mbaya, ndio ni vizuri, hata si ati ni
Nakuomba kwa hisani yako, usicheze na akili yangu wewe. Naweza nikakufanya mbaya sana wewe.
mimi wacha nikwambie kitu moja. Mi ni mtu natembea nikiwa nimeweka Mungu mbele. So hata ukiniambia hivyo baba, ni sawa.
Mungu wako atakusaidia basi.
Wacha nikwambie kitu moja. Mzee ni mimi, we ni babangu.
Mimi
Ningekuwa mtu mbaya, ningemchukua, nimweke kwa nyumba, anisalie watoto, tuache biashara mingi ya kumpeleka.
sasa
Mimi nilikuwa mtu mzuri. Nimeendesha pikipiki miaka ngapi? Miaka 3.
mtoto wangu ni mbaya kwako?
Nikitafuta pesa ndiyo asome.
Hapana, unanifanyia.
Saa hii umeanza kuleta maneno mingi mara ya kumpeleka.
Mimi nakwambia usicheze na mimi.
Ni sawa.
Nakwambia usicheze na mimi.
Ni sawa, lakini wacha nikwambie kitu moja babangu.
Sawa sawa.
We ni babangu sababu tumezaa na mtoto wako. Ukiniambia hivyo ni sawa.
Mama yake ndio huyu hapa. Wacha akwambie vile anataka.
Mama namjua, mama mwenyewe hana maneno.
Mimi nimekaa chini.
Wacha nikwambie babangu, usinitishie ati mimi nitakula nyasi.
Mimi nimekuambia utakula nyasi.
Wacha nikwambie kitu moja mzee.
Utakula upende usipende.
Eve, we ni bibi yangu sana nakupenda. Sikia mzazi ya vile anaongea pale, alafu niambie sasa vile unaniambia ati una
Ati umeongea huwezi kunipa mahali. Huyu mtoto ni wako. Huyu mtoto sio wako. Mtoto ni wangu. Umesikia?
Dad, uko na vitisho na sahii hata una kitu. Ujue mi mwenyewe hata sina kitu. Sahii unafai kukaa mpole, uone kaa anaweza tusaidia.
Oh. Hapana. Mimi nimekataa.
Hapana nini?
Mimi nimekataa.
Umekataa utarudi kwa nyumba yako ya matope. Ujue anaweza taka abomoe hiyo nyumba yake.
Wacha kuja hapa. Hata kwanza sikuzaliwa na hiyo.
Ai, mnafanya hivyo, mnafanya hivyo, wacha nitoke, wacha nitoke niende, ninawaachia hiyo mtoto, wacha niende.
Mama. Mama. Mama, kuja kwanza, kuja nikwambie.
Ukitoka hivyo si vizuri.
Hiyo nyumba bomoa. Sitaki.
Dada, acha kuwa mkali bure na hakuna kenye uko nayo.
Mimi wacha nikwambie mamangu. Mimi nawapenda sana. Sina shida.
Nitoke.
Mi sina shida mama. Mambo na kupomoa nyumba vile hivyo anasema mi sitapomoa. Mi nakuanga na roho safi.
Kwanza sikuzaliwa kwa nyumba ya nini?
Mi nakuanga na roho safi mamangu.
Nilizaliwa nyumba ya matope. Sitaki mambo yako.
Lakini ambia baba aache maneno mingi. Mi sina shida. Mi nawapenda sana.
Ujue mnafanya mamangu anakaa na pressure bure na hata hajui kenye inaendelea.
Mi nawapenda sana.
Hapana.
Dad, uko na ujinga sana.
Angalia.
Umeona vile nimepitia mara nafika hivi.
Umesikia vile msichana wako ananitusi mimi?
Wewe ndio unamfanyia hivyo.
Wewe ndio unafanya tukufanyie hivyo.
Mimi sina shida.
Ndio unafanya hiyo
Hii familia
Kwa
inakuwa
naipenda sana.
hivyo niwaachie.
hiyo.
Yaani unatisha hadi saa hii na huna kitu yoyote.
Mimi madhe,
Ndio wewe
Mnataka
mi sina
ndio
niwaachie?
shida.
unafanya hiyo.
Mi
Utarudi kwa nyumba yako ya
Si ndio?
sina shida.
matope.
Mi sina shida.
Mnataka niwaachie?
Ndio unafanya hiyo, wacha nitoke.
Tuwache.
Enda. Hata kama unaenda kuna hiyo nyumba wewe kaa naye.
Mi sina shida. Mi napenda hii familia sana. Ray, nilikuambia mara ya kwanza, mi sina shida. Nilikuwa napenda hii familia lakini kuna vile wananifanyia si vizuri.
Dad, uko na kiburi na hakuna kenye saa hii uko kitu, hakuna kitu uko
Oh.
Mi wananifanyia
nayo.
Kwa hivyo sina chochote.
vibaya.
Saa hii una kitu hata mimi mwenyewe sina.
Siku saa wewe. Siku saa wewe.
Mimi mwenyewe sina, si ati si, huku ni za ulinizaa
Eh.
Mimi hata hii familia Ray, nakwambia hii familia ni mbaya hii.
sijakataa. Saa hii uko na kiburi, uko na vitisho mingi mingi na una
Hii si vizuri.
Mzee, unajua kuja kututishia hapa, hiyo kitu itatusaidia kabisa.
Mimi nakwambia sio vitisho. Akitaka atakula nyasi. Mimi ndio nimesema.
Sasa angalia mama ametoka hapa, ameenda. Mi nawaambia hivi, wacha nikuambie babangu.
Wacha aende. Wacha niishi nyumba ya matope.
Mi ni mtu naomba kila siku, kila saa.
Nilizaliwa na nyumba ya permanent.
Yaani nikiamka hivi lazima niombe.
Nimekataa.
Mmenipeleka vibaya sana.
Nimekataa.
Mzee, unataka kututishia hapa hivi kumaanisha like hata sisi wenyewe hakuna kitu tunafanya. Tena unataka kumtishia.
Mnaweza kuwa saa zingine hamjui kenye mnafanya. Kwa nini mnaniletea hiyo?
Uko na kiburi, uko na kiburi dad. Saa hii hizo madawa zako saa hii hakuna kenye zitakusaidia.
Mi wacha niwaambie, vitu zenye mzee umeweka kwa samba
Kumbuka uliona nikikula tu nyasi, uliona nikikula.
Wewe wacha.
zangu zote mi najua. Si ati sijui.
Wewe wacha, ataona.
Hakuna saa hii kenye utamfanyia.
Eh. Eh.
Huyu ni mtu wako na pesa saa hii.
Hii wacha nikwambie.
Kwa hivyo mimi sina pesa.
Ndio unaweza, mi sina pesa.
Unajua.
Usiseme mi niko na pesa, mi sina pesa. Mi ni mtu naomba.
Nikusaidie msichana bure.
Mi ni mtu naomba kila siku. Mungu atanisaidia. Mi sina pesa.
Lakini nakuuliza kijanangu, kijanangu,
Usiseme niko na pesa. Mimi utakaa na babako hadi siku yenye babako atarudi chini ndio mkuje muongee munitishe nini.
unataka mimi nikusaidie mwanamke? Nimekataa.
Mimi sijasema niende na yeye baba. Mi naenda na yeye wapi?
Wacha aende akae kwangu.
Mimi sina haja na yeye kabisa.
Tukae na yeye kwa matope. Ni mimi nimekubali.
Vituko amenifanyia, mimi sina haja na yeye. Na hata sijui nimekuja kufanya nini hapa. Ni vile nimepigiwa simu.
Kukuja kwako
Ray, acha nikwambie kitu moja. Nyinyi tumetoka na nyinyi mbali, mnakumbuka mkikuja airport. Wewe ni rafiki yangu sana. Ningejua hii familia yote iko hapa, hata mimi ningekuja na mamangu, hata niko na uncle yangu, niko na watu nyumbani. Ningefika hapa niongee nao, tuongee nao vizuri, sababu baba mwenyewe daktari alikuwa hapa.
ni jambo ungelete
Wewe unakumbuka daktari akimwambia akuje na hiyo dawa yatengeneza huyu bibi yangu.
wazazi wako.
Mr. Ongiri, acha nikwambie.
Lakini sasa wacha nikwambie, mimi na hii familia kwanza wacha nisiseme.
Unajua mzee amekuja hapa kututisha. Na mzee, acha nikwambie kitu moja.
Alafu ananitishia.
Unajua wewe si Mungu mwenye unakuja hapa kutishia hapa watu, sikudanganyi.
Seriously?
Umekuja hapa.
Mimi naweza kuwa Mungu wa msichana wangu sababu mimi ndiye nilizaa yeye.
Sawa, kuwa Mungu na msichana wako, lakini si sisi. Unajua acha nikwambie mzee. Mimi nakuheshimu. But ukileta hii stories zako za uganga sijui nini nini, hizo ni stories zenye.
Ikiwa nilipea yeye dawa wasikizane na bwanake, nilifanya makosa?
Yaani badala utuombee Mungu, badala utuombee Mungu atusaidie, wewe unakuja na dawa unaweka kwa masamba yangu yote.
Hiyo dawa iko, si uache kusema, acha hata sio hivyo, hata sio hivyo, acha kusema ati hizo dawa alitupia ati tuelewane na wewe.
Surely. Alafu
Sio dawa za kuelewana.
Kwa hivyo msichana wangu, hata wewe umenikataa.
unasema ati mimi nikuje ati tuelewane.
Sio dawa za kuelewana. Sema ukweli ni aje,
Hata wewe umenikataa.
Mimi hakuna siku.
ni dawa zenye ulitupia tu nini na Ongiri.
Nani alileta ile title deed hapo kwangu?
Mimi ndo nilileta na wewe ndo uliniambia nikupee juu huyu mwanaume anaweza kuja, huyu bwana wangu anaweza kuja nini afanye mambo zake zingine.
Kwa hivyo si nilipeana?
Sawa.
Ulipeana hakuna mwenye amekata, lakini vitisho uko na vitisho na kiburi bure na sahi hakuna kitu uko nayo.
Sawa.
Mzee, acha nikwambie kitu moja.
Wacha mimi nikae.
Watoto wako hakuna wenye wanakusaidiaga.
Acha nikwambie kitu moja.
Wacha nikae.
Ni hata mnani waste sana hii familia.
Unajua nimetoka hapa sasa kufanya nini?
Eh.
Nimeenda kupigia daktari simu. Nimeandikia tu, nimemwandikia ujumbe akuje, like nimempigia simu achukue. Nimemwandikia ujumbe akuje hapa. Lakini acha nikwambie mzee kitu moja. Hii story ya kutishia watu na mambo sijui nini nini. Wewe si Mungu na wewe ati story ya sijui nini nini.
Yaani ananitishia Baba, wacha nikuambie kitu moja. Pole, nimekupoint. Wacha nikuambie kitu moja. Nakuambia huyu Mungu mwenye ako juu halali. Kenye umenifanyia, hata wewe kuna siku utafanyiwa ama kijana wako atafanyiwa ama
Kwa hivyo
Hapa tu ni kutupiana mavitisho ndogo
mchukuu. Wacha nikuambie. Si vizuri.
kwa hivyo
ndogo, muache mavitisho.
By the way, wacha Mungu atusaidie.
sio vitisha ananitishia.
Ni vitisho ndogo ndogo, hata unamtupia na yeye anakutupia.
Si mambo na
Sasa
mimi, yani ananiambia ati mimi anaweza fanya hata ni mimi.
hiyo ni vitisho, hakuna sahi kenye atakufanyia.
Ni sawa. Ni sawa tu. Wacha Mungu atusaidie.
Hakuna sahi kitu atakufanyia. Ni kusema tu anasema juu ya mtu anaweza sema juu hata juu ya hasira.
Kwa hivyo nikuachilie tu. Umekubali nikuachilie?
Mimi sijasema uniachilie. Mimi bado ni mtoto wako. I'm your daughter.
Sawa. Wende ufikirie vizuri uje uniambie ni nini umeongea na mimi.
Na wewe pia hata mimi nakwambia hivi. Enda ufikirie uache kunini kutishia watu. Hivyo ndo nakwambia.
Kwa hivyo bila mama yako ametoka na mimi nitoke, sio?
Si nyi wewe ndo umefanya akatoka. Nyi ndo mmefanya akatoka na vitisho ndogo ndogo.
Na mbona hukumwambia?
Mama yangu mwenyewe hajui kitu yoyote kenye inaendelea.
Mbona hukumwambia mamako?
Juu mko juu, kila mtu ako juu, sasa hata mtu anamuelezea aje.
Wakati daktari alipokuja akakutoa yale nyasi ulikuwa unakula, unatafuna nyasi kama mbuzi.
We mwenyewe ndo ulifanya nikakula. Si we mwenyewe ndo ulinitendea hiyo yote nikakula.
Hata nimeshangaa sana.
Niliitikia. We ndo ulifanya.
Umeniruka akili, sio?
We ndo sijakuruka.
Mimi ni mdogo kwako.
We ni babangu.
Sawa.
We ni babangu.
Sawa. Lakini ujue naweza kumfanya chochote.
Hakuna kenye utafanya dad side.
Ne.
Acha vitisho.
Nimesema, nimesema tena nimesema.
Wewe ndo utarudi kukula hiyo nyasi. Utakula hiyo nyasi kama mimi. Sawa.
Siwezi kula, niko na yangu.
Mi kitu yenye nitasema, Gray,